Unakamatwa.
Unakamatwa, unafanyika uchunguzi, ndio hivyo. Wao kuna mechi tunaziona kabisa, ndio maana watu wanasema wanapanga.
Kwenye hili uko upande upi? Labda uko upande wa Young Africans au uko upande wa Wilson Oruma?
Niko kwenye upande wa mpira wa Tanzania ambao mtu anayezungumza, mimi nazungumzia uhalisia wa mpira wa Tanzania kwa sababu sehemu ya maisha yangu kuna kipande kimemilikiwa na mpira.
Moyo wako.
Moyo wangu ulivyo, kuna kipande kimemilikiwa na mpira. Ndio maana nikikuta mtu anafanya vitu vya ovyo katika mpira nachukia. Mimi nikwambie ukweli, leo katika klabu ambayo inaharibu mpira wa Tanzania ni Yanga. Huo ni ukweli, hamna siri. Na nyinyi wenyewe mashahidi, wao ndo klabu ambayo Chamazi kwenye chumba chao kilikutwa mabomba ya sindano. Au uongo? Wao na ndo watu ambao walizuia timu yetu isiingie kufanya mazoezi, wakasema simu imetoka juu. Uongo?
Kweli.
Wao ndo klabu ambayo inanunua mashabiki wa timu yetu ya Simba waende upande wao, waende kuikandia Simba. Uongo?
Hata wewe hapo wakija na kibunda kwamba unashindwa kung'atuka.
Mimi sio shabiki lofa mjomba. Hao wote walionunuliwa malofa, mimi sio lofa.
Ije milioni 10 mezani.
Mimi sikiliza nikwambie kitu. Thamani yangu kwenye maisha yangu, kwenye kipande cha maisha yangu kuna sehemu ya mpira.
Hakinunuliki.
Kwa hiyo hata ukinipa hiyo pesa yako haiwezi kuwa thamani zaidi ya moyo wangu niliokuwa nayo. Pesa nitakula itaisha. Ndio maana unaambiwa ukiwa na tamaa ya pesa sana unaweza kuolewa. Kwani watoto wa sasa hivi wengi wanaenda kuolewa sababu gani? Sio kwa sababu ya tamaa, magari mazuri wapate hela. Tajiri anavyokutumia uende ukamwongelee, kesho anaweza kukwambia yeye anataka kuoe. Lakini ukithamini kile ulichokuwa nacho hata kama kidogo. Mi bro, maisha yangu ya kawaida sana. Mimi nikwambie kweli. Mimi naishi maisha ya kawaida sana. Sawa, eh? Maisha yangu mimi ni ya kawaida mno. Lakini ninajithamini na nathamini maisha yangu.
Kwa haununuliki kwa lolote.
Mimi hata unipe milioni 100 bro, wallahi wa billahi masafu nipe. Kuhusu mpira tu nirubuni nipondee timu yangu, sitokuwa upande wako. Mimi nikwambie ukweli. Na walionunuliwa wapewe hata hiyo 500,000. Marofa. Wote wanaonunuliwa wale marofa wanapewa hela tu kununuliwa nguo, wananunuliwa nguo, basi mwisho wa siku wengi wanatumiwa. Sasa mimi kutumiwa sitaki. Na hata wachambuzi ambao hawatumiwi kwenye nchi hii ndio hao wakina Wilson leo wanapelekwa mahakamani. Wilson alichozungumza kiko kiuhalisia, kiko wazi. Juve walishushwa daraja, sio kama walionekana na sanduku la hela wanaenda kuonga ili timu wanacheza nao waende kuifunga. Hakushushwa daraja Italy.
Walishuka.
Kuna viashiria vya ushahidi vya kufanya kwamba huyu anapanga matokeo.
Kwamba Wilson Oruma akipeleka ushahidi kabisa ikaonekana kwamba jambo ni la kweli, unafurahia kumuona mnyama akishuka?
Watanzania mashahidi wote wanaopenda mpira wa kweli, acha wanafiki na hao machawa makunguni wanaonunuliwa, wanajua kabisa kuna timu zinapanga matokeo katika mpira huu, na ndio maana waamuzi wengi wanafanya utumbo kwa sababu timu fulani ipoteze ili mwingine aende kufanyikiwa. Huo sio upande matokeo.
Upo tayari kumuona mtani akishuka?
Nani?
Mtani.
Kwa nini nani? Mpira sio wa Simba, mpira sio wa Yanga, mpira sio wa Azam wala mpira wa Singida. Mpira ni mpira, football ya watu wote. Kuna wachezaji wametoka wanacheza Ulaya hawajacheza Simba hata Yanga. Novatus Dismas kacheza timu gani?
Timu ndogo kabisa. Biashara.
Acheze Ulaya?
Ulaya anacheza.
Why Yanga akishuka?
Tukitoka hapo, kamati ya masaa 72 imefanya jambo lake. Na tumeona adhabu mbalimbali zimetolewa, hasa mnyama Simba akibanwa ambapo kwa kutoa zaidi ya milioni 15. Umelipokeaje ili wana Shabani Mpira Pesa?
Mimi niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba. Leo kuna watu wanataka kuchafua brand ya klabu ya Simba. Kuna mashabiki tunakaa nao jukwaani wanajivalisha nembo za Simba, wao sio Simba. Tuwe nao makini sana.
Wanatumwa.
Wanatupa kama kwa mfano tumeambiwa tumepigwa faini mechi ya Azam ya kurusha chupa.
Milioni 10.
Aliyerusha chupa mimi na uhakika sio Simba.
Unasema kweli?
Kuna watu wanatengeneza vitu vya kufanya Simba ionekane wao mashabiki wao ni wakorofi. Hamna mashabiki wa staarabu kwenye nchi hii kama mashabiki wa Simba. Na hata timu pinzani hao wanaojiita wao wenyewe wakubwa wanatuita sisi marofa, katika yani sio wanyonge.
Kwa nini labda unadhani?
Kwa sababu sisi tunapenda football tu uwanjani ichezwe. Sisi hatupendi vurugu. Ukiona mtu wa Simba kaleta vurugu, basi huyo kajivalisha jezi ya Simba. Ndio unaona wakina Michome, sio wakina nani wote hao. Unaona wote hao. Hao sio wenzetu, wanavaa jezi yetu. Hamna mshabiki wa Simba mwenye mambo ya ovyo, hakuna.
Anajinasibu kwamba ni mshabiki wa Simba kabisa.
Nani alojinasi? Si ndio hivyo anavaa jezi? Kwa sababu ukivaa jezi unaonekana wewe ni Simba. Mtu wa Simba kabisa, muhalisia wa Simba kabisa, hawezi kurusha chupa uwanjani.
Mbali ya hilo la mnyama, pia Yanga limewakuta jambo kwa mchezaji wao Mudathiri haya kufungua mechi tatu hapo mchezo wa dabi atakosekana. Hilo umelipokeaje labda, na pia kama inavyojulikana mchezaji tegemezi pale kikosini?
Kanuni walizojiwekea, ukifanya makosa lazima uadhibiwe, na sisi ndio tunavyotaka. Sio Mudathiri. Wachezaji hata wa Simba walishakufungiwa. So alifungiwa kwa kosa kama hilo. Simba wakaenda kumwadhibu tena. Lakini kosa kama hilo, Selemani Mwalimu alikosa mechi kwa kosa kama hilo kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata Mudathiri kafungiwa na ndio sehemu ya mchezo, atumikia adhabu yake, kamaliza atarudi kwenye majukumu yake.
Mashabiki wa Yanga wamejigawa mitandaoni jana, nimeona kwamba kuna wengine wanadai kwamba kama Diarra alichangiwa basi na Mudathiri naye achangiwe, maana amepigwa faini ya milioni 1 pia.
Hilo siliingilii kwa sababu huo ni utoto wao. Utoto wao na upande fulani mapenzi yao. Kama watamchangia mchezaji wao, watamchangia, hilo mimi alinihusu. Lakini ninavyojua Mudathiri kafungiwa mechi tatu, anakosa mechi na kapigwa faini milioni 1. Wakiamua kumchangia, wasipoamua kumchangia hiyo shauri yao.
Unadhani wasipomchangia watakuwa wametenda haki?
Kwa sababu si ndio mapenzi yao. Sasa wanaenda kumchangia Mudathiri wakati hajawapa dola la kati. Yanga anamchangia mtu alowapa dola la kati. Sasa Mudathiri kawapa dola la kati.
Hajawapa.
Kwa hiyo hawezi kumchangia. Kwa hiyo wao wanalizika na ile dola la kati, ndio maana wala alichanga hela.
Kwamba angefanya hivyo na angechangia.
Atachangia sababu ile dola wenyewe wao wanalipenda. Sababu mtu aliyeleta tusi wanamchangia. Aliyefanya kosa la kibinadamu jasho lishachemka hawajamchangia. Sasa wanalipenda hili. Au wewe huoni hilo mwandishi?
Unajua dabi ya tarehe 3 tunasubiriwa kwa kasi sana, watu mioyo yao na hamu kubwa ni kuiona, hasa katika kipindi hichi ambacho wachezaji wa Simba wapo katika kilele cha ubora. Tunamuona bwana Libasse Gueye, tunamzungumzaga sana.
Si timu yetu inaenda kucheza mashindano ya Muungano, tukirudi tunajiandaa na dabi. Mechi ya dabi itakuwa mechi bora iliyotukuka, haina si Guantanamo, si uwanja wa nyumbani, mauaji, si hatuseme maneno hayo. Tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani na football itachezwa, na wanawaambia viongozi wa Simba waweke viingilio, watu waingie uwanjani tupate sapampa, tupate pesa. Simba klabu ya mpira inaendeshwa kwa pesa. Hatuendeshi kwa sababu ya comedy ya mtu fulani kumjengea mazingira ili kesho aende kugombea ubunge, hatutaki. Tunahitaji kila Mtanzania apate starehe. Mimi kama mimi viongozi nawaomba viongozi wangu wapambane watakavyopambana, mechi ichezwe Benjamin Mkapa, waingie watu 60,000, watu wakapate furaha, watu waende kustareheka pale, na ndio uwanja wetu wenye damu yetu Simba Sports Club. Hilo ni wazo langu, na nikwambie mechi hiyo tutaingia, tutajaza uwanja na timu yetu itaenda kupata mapato. Sisi sio watu wa vitu vya ovyo ovyo.
Bure hamtaki kabisa.
Hakuna bure, lazima uingie na pesa. Watu si walitukomoa kwa kuweka 1000 shilingi 15,000 kiingilio, mwisho wa siku kaja nani?
Kumuona Mpanzu gharama. Kajaje.
Sasa mechi ya tarehe 3 ya kwetu, fikiria wewe hapo picha unapata picha gani?
Kumuona Mpanzu ni gharama.
Hauwezi mchezaji kumsajili bilioni 1 alafu mpeleke sehemu yenyewe uwanja kichochoro watu 12,000.
Waje kumuona bure.
Huo ni utoto bwana. Lazima ukitaka kumuona Innocent Yaula, Libasse Gueye, Elie Mpanzu Kibisawa, Liomba pale kati, Roshan The Rock, lazima uende sehemu yenye nafasi, watu waje nafasi. Watu 60,000 uwanja ukijaa, nchi inafurahi, Afrika inafurahi na kila mpenda mpira duniani anafurahi kwa sababu uwanja umejaa vizuri na watu wanaenda kuangalia mpira.
Kwa hiyo Shabani, kwa maneno yako, dabi ipo pale Benjamin Mkapa.
Ndo tanuri la moto la Simba Sports Club.
Na sio
Na ndo tanuri ambalo liliwapiga wale 5-0 na wakaishi na swaumu. 5-0.
lakini ulipigwa na wewe pale tano.
5-1. Si tuliwapiga 5-0 toka wametoka nyumbani hawajaongea mpaka mechi inaisha, mpaka wamerudi nyumbani kwenye familia zao ndo wameongea.
Inasemekana mnaenda Muungano sio kushiriki, yani mnaenda kushiriki tu, yani kunusa, na kesho tunaweza kuwaona mkageuka.
Hatusikilize maneno ya comedy. Hatusikilize maneno ya comedy. Simba imeondoka yote imeenda Zanzibar. Maana yake nini? Kwa nini watuambie sisi tumeenda kunusa? Simba wangepeleka timu ya vijana tungesema ameenda kunusa. Simba imeondoka yote imeenda Zanzibar. Au wewe shahidi? Tena mpaka wachezaji wengine ambao hawako kwenye system ya kusajili, wakina Mohamed Bajaber hawajaenda. Hatuongei comedy wala tuongei utoto. Timu iko Zanzibar. Kucheza wachezaji gani kwenye mashindano yao, hao ni maamuzi ya mwalimu Steven Barker.
Kwa kumalizia hapo, kwenye mahojiano niliyoona siku ya juzi, bwana Frank Yanga ametamba kwamba endapo Simba atachukua ubingwa ataweka vitu vyake rehani ikiwemo nyumba zake mbili na mke. Kwa kumalizia tu hapo, namshauri nini?
Mimi sehemu hiyo ndo aga sitaki. Ujue tusiwe na ushabiki wa kishamba na ushabiki wa kitoto. Kama Mungu kakujalia ulichopata pata. Hujakipata peke yako, kuna watu wanakitegemea hiko kitu.
Kwa nini asijiweke mwili wake amweke mkewe mtoto wa watu? Aseme yeye, mimi tutakapofungwa mimi na mtu fulani anichague mimi, Shabani atakuwa mme wangu wa ndoa.
Kwamba ajiweke yeye.
Atamwekaje mtoto wa mtu? Yaani wewe umeenda kuoa sehemu, unaenda kumweka mtoto wa mtu kwamba eti mimi mke wangu mtu amchukue. Twende tukaandikishiane Frank Yanga. Twende tukaandikishiane tukiwa mabingwa, wewe mke wangu halali.
Shukrani.
Kwa sababu mwili si wako. Utachukuaje mtoto wa mtu wewe uende kumweka bondi? Mtoto wa mtu ana familia yake, wewe na ndo mume wako umemuoa. Unasema eti mtu aje kumchukua mke wangu, hiyo akili matope. Hayo hiyo story ya uongo. Na ana hizo nyumba za kwako wewe au nyumba za mkeo?
Zao wote.
Sasa kwa nini wewe ujitolee mamlaka? Wewe sema hivi, mimi Frank Yanga nasema neno hili. Simba akiwa bingwa, Shabani Mpira Pesa awe mume wangu.